Fagio, vizuri ya takataka. Hii ni ishara kwamba mmekuja kusafisha uwanja.
Tumekimbiza sana paka huu, mbona usemi?
Mmekimbiza paka semaje?
Wewe usemi hujaona au?
Nimeona.
Sasa mbona usemi? Sema tunaweza kusafisha uwanja, tumekimbiza sana mapaka huu. Dadeki. Swali lako nini?
Swali langu ni kwamba sasa mko comfortable kutumia uwanja wa KMC?
Tupo tayari kuja hapa KMC, tupo tayari kuja hapa kuja kupambania championi wetu wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Tuko tayari ima kwa heri, ima kwa shari. Tuko tayari, ndio maana tumekuja hapa. Yaani hapa tumekuja kwa Waislamu wanasema hii ni vita ya jihadi. Vita ya jihadi haina maneno mengi. Ni uso kwa macho, pua kwa mdomo. Hivi, uso kwa uso. Tupambane sasa. Kama wewe ni mwanaume katiza mbele. Hii ndio vita ya jihadi. Vita hii sio vita ya kukaa Kariakoo kutupa maneno. Hii ni vita ya jihadi. Yaani uso kwa macho. Waambieni watu wadogo ambao waitangaza vita. Sasa Young Africans tuko tayari. Na hiyo vita ni vita ya jihadi. Yaani uso kwa macho, akimbiwi mtu. Tukikutana tunamalizana hapa hapa KMC Complex.
Ali kama nini?
Kilichowakimbiza Azam Complex ni nini?
Hatujakimbizwa Azam Complex, yaani kukimbizwa?
Yaani mlichokimbia kule.
Hapana. Kilichotuleta hapa sababu ya msingi sana ni upweke tu. Huwezi kukaa mbali na mai wako miezi mitano. Upweke, yani upweke umetusumbua sana upweke. Kila muda tukikaa tukilala nyoo zinauma. Ndugu zangu, hata nyinyi mpo kwenye familia, unawezaje kukaa mbali na mtu wako miezi mitano?
Hamwezi.
Ni upweke tu, hamna kingine. Upweke tu.
Wanasema mmekimbia kule, mmewafuata geto.
Unasemaje? Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya upweke. Na baada ya muda mfupi mtaona kwa nini sisi tuko wanyonge. Kwa sababu yuko mbali mai wetu. Tumemfuata hapa kibarazani kabisa. Kama atapika futari tutakula naye miogo si viazi.
Kwa hiyo mnaamini kupitia uwanja huu mtaendeleza kile ambacho mlikuwa nacho?
Maisha yataenda. Sio tunaamini kuwa karibu na mai wetu ndio raha yetu. Na ndio tumemfuata.
Sawa Ali, lakini situation hii ya kuhama uwanja imekuja mara baada ya kupoteza mchezo na Azam, baadaye mchezo na Tabora United. Kwa nini haikuwa awali kama hamjapoteza michezo hii? Sasa watu wanaunganisha kwa sababu mmepoteza michezo ndio maana mmeamua kuhama uwanja wa Azam Complex pengine na kuhamia hapa katika uwanja wa KMC. Lakini ukiachana hivyo, mwalimu Miguel Gamondi mara nyingi amekuwa akizungumza kwenye press conference kuelekea michezo, anasema kwamba hapendezwi kucheza Azam Complex kwa sababu anaamini kule ni nyumbani kwa Azam FC, sio kwa Yanga.
Mimi sijui haya masuala ya kiufundi. Mimi nakwambia kama shabiki wa Young Africans, kama kiongozi wa Young Africans. Kilichotoa Azam Complex kuja hapa KMC Complex ni upweke tu ndugu yangu. Hakuna sababu nyingine yote. Hayo mambo mengine ya kimpira ataelezea Master Gamondi mwenyewe. Ila mimi naona kabisa sisi Yanga kuwa karibu na mai wetu tutapata raha kweli kweli.
Huyo mai wenu hapa anapata matokeo sana hapa. Kiupande wenu baada ya kukagua huu uwanja umekupa ishara gani?
Sasa hivi ana pointi yetu moja pale kileleni. Tumekuja kumtapisha hapa. Hiyo pointi yetu moja. Hapa hapa. Hata amini macho yake.
Semaje, kabla hamjatangaza kuhama uwanja, wao walisema na kama watakuja KMC basi watakuja kufia geto au kushuka daraja.
Uzuri sisi na wao tushakutana mara nne. Kilichotokea kwenye hizo mara nne nyinyi wote ni mashahidi. Sisi neno letu tumemfuata mtu wetu. Sasa kama mnakuja kufia geto tutajua hapa tukifika hapa.
Nani anakufa kati ya nyinyi na wao?
Anayekufa anajulikana. Anayekufa anajulikana.
Kama
Shida sisi ni upweke na tumeshafika. Tuna raha, yani tuna raha toka juzi uongozi ulipotangaza kwa bwana sasa tunahama. Wallahi kila mwana Yanga amepata raha. Uongo kweli?
Hawajapendezwa na nyie kuja kama nyie mkakuta kwamba wamenuna.
Hawajapendezwa. Kama hakuna hata huyo KMC anatumia uwanja huu. Uwanja pia sio wa kwake. Uwanja ni wa halmashauri ya Kinondoni, ni pesa zetu walipa kodi wa Kinondoni. Hapa atakayeona anabana ndo atakayepisha. Yaani ipo kama njia ya treni. Ipo kama reli. Ukiona banwa pisha, mwanaume apite. Ndio tumekuja. Kwa hiyo iwe ni huyo mai wetu, iwe ni huyo KMC, mwambie tumekuja sasa wakubwa wa nchi ambao tunatakiwa tutafune pia matunda mazuri ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa.
Kwamba ikiwezekana Bunju tutaenda.
Yes, sababu tulikuwa tuna confidence. Mimi muda mrefu sana nishasema kwamba nilikuwa naona yani kitendo cha Yanga kuwa mbali na mtu wake yatunyima raha. Kwa hiyo nikawa najaribu kushauri muda mrefu, jamani, huu upweke utatumaliza. Alhamdulillah viongozi wametusikia, wana Yanga wametuleta karibu na mtu wetu. Hapa burudani itapatikana. Na nawahakikishia hapa wewe tusimalize miezi mitatu hapa.
Kwa nini?
Kwa Nasikia kuna mtu kachomoka hapa. Pengine thubutu. So wanatujua, kwa sisi tulikuwa wote Azam wakarudi huku. So walitukimbia Azam wakaja huku. Wanajua haya yakifika nini kinafuata.
Kwa mmedhamiria kuwakimbiza.
Sisi tumedhamiria kuja kupata raha na tunawaomba sana asitokee mmoja katika wawili wanatumia uwanja akatoka. Tutulie wote hapa tupate raha. Hizi ni hela za serikali hizi. Hapa apongezwe Mama Samia, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ukiona wewe kinakubana bana, maana taarifa tunazo tangu jana. Wanatumatuma vimessage, wanapiga piga simu kwa mkurugenzi, imekuwaje umewaruhusu Yanga waje uwanjani wetu na nini na nini? Mkurugenzi akawajibu kiungwana kabisa, uwanja wenu. Ilikuwa lolote ni hilo tu kwenye message, uwanja wenu. Hasa na kwaje, si nacheza hapa hapa na wao wacheza. Akaambia kwa Mkapa ilikuwaje? Si mlikuwa mnacheza nyinyi Jumamosi au Jumapili, mna wasiwasi gani? Hii ni hela ya serikali, ni kazi ya Mama Samia, kila Mtanzania anatakiwa ajivunie nayo. Na tumekuja kujivunia matunda ya serikali hapa.
Na ikitokea wanahama,
Kama uongozi pengine mshafikiria kuwa na uwanja wenu ili kuepusha hili ambalo kimsingi linaweza
Sheikh, wanatupeleka mbali sana. Sisi tunafikiria kukaa hapa kwanza. Hayo mambo mengine baadaye. Hapa kwanza tufaidi.
huyo mai wenu akitaka kuhama, je, mtamfuata?
Na hiyo ndio taarifa nataka nitoe hapa. Akijichanganya kwenye miezi mitatu akashift. Ajue sisi tunabonyeza shift button. Yaani ulipo tupo.
Kienda Bunju.
Tutafika hadi Kisarawe, sio Bunju. Atakapokanyaga tupo naye. Yaani atakapotia mguu tupo na nchi huru bwana. Unapotia mguu tupo na as long as kuna magoli na pitch kitaumana.
Pengine hali mmejithibitisha kiasi gani kuhakikisha uwanja ni salama, isije akatokea kama ile ya Chamazi kupunguziwa mtu taa.
Azam tumevumilia mengi sana ndugu zangu niwaambie.
Dube alikuwa afungi mwanga
Ule uwanja tulipotoka ndugu zangu waandishi wa habari. Hebu naomba maji kidogo, najisikia kulia hapa.
Mbona mapema sana?
Najisikia kulia yani.
Mechi mbili hizo mwenyekiti.
Vumilia mengi sana. Kwanza viti vilikuwa vidogo kama vya watoto wa primary. Unafika unakaa mtu kiinuka kiuno kinauma. Vumilia mengi sana ndugu zangu waandishi wa habari.
mlikuwa mwenyewe.
Yeah.
Mlikuwa mwenyewe.
Kwanza ukitoka hapo unamuaga mkeo unaenda safari. Kutoka nyumbani unamuaga mkeo unaenda safari. Yaani unatoka hapa unasafiri masaa 4. Yaani kama mechi ipo Tanga. Sio mechi iko Dar es Salaam. Tumeteseka sana. Rongo langa.
Kwa hata kule kuchelewa kwa timu pia ni sababu.
Dube alikuwa akilikaribia goli, wanamwambia meneja wa uwanja, punguza, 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 punguza taa kidogo. Dube alifika pale kama anarakiza hivi. Juzi Azizi anapiga penalti, je, naona mpira kumbe Azizi anaona jiwe. Tumevumilia mengi sana hivi.
Umegunduaje kama alikuwa anaona jiwe?
Sasa sisi wataalamu ujinga wakati wa kwenda. Ile nyimbo zilimeweka jana, mjaisikia ile? Machoni kama watu, moyoni hawana utu, imani imetoweka, mabaya yanaongezeka. Ukiona kama watu hamna mtu hata mmoja pale.
Uko Azam.
Sasa wakae pale wacheze, kuna timu za veterani wacheze kama rais. Waitani wafanya kazi wacheze mechi zao pale.
Kwa rasmi sasa unawakaribisha mashabiki
Wewe timu eti mnaweka kamera vyumbani. Mnataka msikie kocha anaongea. Yaani kocha anapanga mipango yake na nyinyi tena masikio hivi. Kasemaje huyo? Anaanza na Max. Tumevumilia mengi sana ndugu zangu. Ni bora Mama Samia akajenga uwanja tuje tutumie tufaidi hapa.
Ndio maana mleka plaster.
si usalama.
Kwa hiyo mwenyekiti ndio maana mleka plaster hiyo.
Nasemaje? Yaani kocha anafundisha, wao wanatega masikio kwenye chumba chao. Vipi hiyo? Vipi hiyo? Alafu wanakaa wanatuma watu wao, wanafanya ujinga ujinga pale, baadaye tena wanaja kumbuka watu wao wanashangilia ngoma zao. Sisi tumevumilia mengi sana jeni. Hapa nitakulia ndugu yangu.
Usili, alafu niliona umeingiza mpira pale kwenye nyavu.
Prince Dube atafunga sana uwanja.
Ndio baada ya kuona hivi.
Sana. Hapa Dube atafunga sana hapa. Sana hapa. Sasa hapo unaweza kupunguza juu hapa. Hapa mwanga wa Mungu.
Haviwezekani.
Kule wapunguza punguza taa kidogo. Shap shap. Wewe ukumbuke mechi zile. Unamuona kama mtu fulani mweupe uwanjani, kwenye TV unamuona mweusi. Mwanga.
Hapa jua kali mapema sana.
Hapa jua kali, neema Mwenyezi Mungu. Naye anaweza kupunguza jua hapa. Hapa Dube atafunga sana hapa. Inshallah.
Pengine semaji, tupe kodi ya kumwaga maji uwanjani.
Hayo tunasafisha, tulikuwa tunasafisha uwanja hapa.
Umepiga sala hapo, umepiga rakaa mbili.
Piga sala Mwenyezi Mungu atujalie mguu tutakaoingilia nao hapa uwe mguu wa mafanikio. Unajua hii nchi hakuna timu inaogopwa kama Young Africans. Tunaogopa. Sasa hiyo hofu yao hiyo ndio imetengeneza maadui mengi sana. Sasa sisi kama Yanga, maadui wakishakuwa wengi, sisi Yanga tunapoonyesha ukubwa wetu, tunasimama tunapambana nao. Na sasa hivi nimewambia tupo tayari. Si walitangaza vita juzi? Si walisema kuna uwanja wa vita? Sasa waambie tuko tayari. Ima kwa heri, ima kwa shari. Tuko mstari wa mbele sasa hivi. Huu bingwa mwaka huu, huu bingwa mwaka huu, huu utakwenda kuchukua msimu wa 4. Vilio vitakuwa. Na nimetoka kuambia wenzenu juzi hapa. Sisi tumefungwa na Azam, tumefungwa na Tabora. Haujasikia kelele.
Hujasikia mtu anataka kusafiri kwenda Mali kumchunguza Diarra. Hujasikia mtoto, mama au mzee kwenda kwenye press conference kulalamika, sijui Yanga ina mawaziri, sijui wanakutana usiku, sijui GSM wanaharibu ligi. Sasa niwaambie, tumekuja hapa KMC hatutaki vilio. Hatutaki kumsikia mzee wa mtu wala mama wa mtu kupiga kelele. Sijui GSM wanafanyaje. Sasa ndio ngoma iko uwanjani. Yaani tutapiga inavyotakiwa ipigwe kweli kweli safari hii. Kama mlikuwa mnasikia mapigo ndio mtayaona sasa safari hii.
Sawa sawa Ali.
Na msemaji huyo Ali Kamwe anapiga dua.